Novemba 8 ya mwaka 2024, Ijumaa tulivu kabisa. Mwana Sport Vibe ni kualike viwanjani kuzichakata habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ama kutimua vumbi hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni Young Africans yachezea kipigo cha mbwa koko dhidi ya Tabora United. Mchezo huu utakuja kuangazia kinaga ubaga, lakini pia utakuja kumsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe awaomba radhi mashabiki wa klabu hiyo. Lakini pia utakutazama udambudambu wa Ahmed Ali akitamba leo na kusoma magazeti katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe tuziangazie habari mbalimbali. Unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Jina langu ni George Shirati na karibu tuanze pamoja. Tuangazie mchezo sasa wa kwanza ambapo Young Africans jana alimkaribisha Tabora United katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Young Africans na kukubali kipigo cha goli 3-1 dhidi ya Tabora United. Magoli ya Tabora United yamefungwa na Offen Chikola katika dakika ya 19 na dakika ya 45, huku Nelson Munganga akikwamisha msumari wa tatu katika dakika ya 78, huku Clement Mzize akimwandikia Yanga goli la kufuta machozi katika dakika ya 90. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam.
Muosha huoshwa, amefinywa na amepita Pacome Zouzoua. Makambo Chigozi Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepitisha mali kwa Offen Chikola. Tangulia kuzichekesha nyavu za Young Africans. Pasi ya Yacouba Songne, ulikaa mguu wake wa kulia, akasema hapana, huu mguu wa kushoto ndio una nguvu, akaiweka upande wake wa kushoto, akaificha mahala ambapo password zake zilikuwa ni ngumu kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Offen Chikola. Maxi kwa Pedro Pacome Zouzoua, mkwaju wa penalty, amechezewa ndivyo sivyo Pedro Pacome Zouzoua. Yale madhambi waliocheza Tabora ndani ya penalty area yanawagharimu. Andy Bikoko aliukuta mwili wa Pacome Zouzoua, mwili ambao baada ya kukumbwa ukaenda chini na mpira ukiwa mbele. Mwamuzi Nasoro Mwinchui hajapepesa wala hajamumunya maneno, anaashiria ni mkwaju wa penalty kwa faida. Nani anachukua dhamana hii zaidi ya Stephane Aziz Ki? Mbele yake ni Hussein Masalanga. Aziz Ki anaunyaka Hussein Masalanga. Hakuna paracetamol wala azuma ambayo inaweza ikatibu sikio la kufa. Djigui Diarra akishuhudia Hussein Masalanga akifanya yale ambayo amekuwa akiyafanya bora mara zote. Yacouba Songne, Chikola, maji ya chumvi. Mudathir Yahya Abbas hajui pozi la kuweka. Tabora United wamejua ziliko password za Djigui Diarra screen protector kwa mara ya kwanza msimu huu. Djigui Diarra anatia biko Young Africans. Angalia alichokifanya Yacouba Songne, macho yake aliona alipokuwa Offen Chikola. Alipoona Offen Chikola ilikuwa ni ngumu sana kuona screen protector. Ameuweka pabaya, ameusindikiza kwa macho Djigui Diarra. Wanaondoka Tabora. Hilika inawekwa tena mali ndani, bado inanyuza upande wa pili. Oh, goli la tatu! Nelson Munga. Hakuna anayeamini.
Kinachonunisha upande mmoja kinafurahisha. Young Africans wanatafuta tumaini. Nelson Munganga anakwenda kuchoma shuka la matumaini. Kuandika kwa goli la tatu kuna maana kubwa kwa Tabora. Maxi Nzengeli, Kibabage kwa Prince Dube, Mzize bila wananchi kushuhudia goli. Cross nzuri ya Clement Nixon Kibabage ikakutana na umaliziaji mzuri wa Clement Francis.
Haya, mara baada ya mchezo huo Young Africans na wachezaji pamoja na benchi la ufundi walionekana kutokuwa katika hali nzuri, na hivi ndivyo walivyoondoka katika uwanja wa Azam Complex Chamazi mara baada ya kupokea kipigo hicho.
Dereva, nenda kwenye gari wewe. Wasubiri wageni kwenye gari.
Mara baada ya mchezo wa jana kutamatika, msimamo wa ligi kuu umesalia kama ulivyokuwa, Young Africans akisalia nafasi ya pili, Simba Sports Club nafasi ya kwanza, Singida Black Stars wakisalia nafasi ya tatu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amewaomba mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kutokukata tamaa na kuzidi kuiombea timu yao, kwani ni kipindi cha muda tu wanapitia. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amezungumza hayo mara baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United na Young Africans kupoteza kwa goli 3-1. Huyu hapa anazungumza Ali Kamwe.
Ndugu yangu, tuseme kwanza alhamdulillah, mechi imemalizika salama. Haikuwa siku nzuri kabisa kwa Young Africans siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Matokeo ya leo ni matokeo ambayo mchezo wa mpira miguu umekuwa ukiyatoa kwenye moment tofauti tofauti. Ni matokeo ya kushtua. Hakuna mshabiki, mwanachama au mpenzi wa Yanga ambaye alitegemea.
Lita tatu za asali. Nakoa kwanza. Lita tatu za asali.
Sasa subiri malize basi afu niongee vitu vya maana afu tumalize.
Una cha maana gani cha kuongea sasa hivi Yanga ishaijifia sasa hivi? Wewe unafungwa goli 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3 kweli.
Haya ndio mambo ambayo tuliyatarajia baada ya kupoteza mchezo wa leo. Mchezo wa leo hata mabubu wataongea. Tuliyatarajia haya. Lakini imekuwa siku mbaya, nimewambia, umekuwa ni mshtuko mkubwa kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, lakini ni mshtuko pia kwa Watanzania wote wanaopenda. Hata nyinyi waandishi wa habari mmeshtuka. Si matokeo ambayo kila mmoja aliyekuja hapa aliyatarajia. Lakini ndio football. Football imekuwa na tabia ya kutoa matokeo ya kushtua kama hivi. Kwa nafasi yetu kama uongozi wa Young Africans, hii ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza, na ni nafasi nzuri kwetu sisi kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kupisha kalenda ya mechi za kimataifa.
Haya, tuachane sasa na wananchi Young Africans. Twende kule upande wa Msimbazi. Mara baada ya kipigo cha jana Young Africans, leo asubuhi mashabiki wa Simba wameonekana mtaani katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam wakilamba asali kuashiria kwamba kumsifia Tabora kwa kuweza kuibuka na ushindi huo.
Haya, hapo katika video yako unayoiona ni mashabiki wa Simba wakijinadi huku wakiendelea kulamba asali kama ishara ya matani kwa watani zao Young Africans.
Tulianza nao ligi sisi tukawatia chuma tatu, wakasema hawa ni wabovu. Leo Mungu amewaleta, amekutanisha nao, na ndio maana nikawaambia Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove by practical. Mtafute mtu wa Yanga kama anaweza kuambia hichi kitu. Kiingereza hawajui. Mwite mtu wa Yanga kama ataongea Kiingereza. Umeelewa? Idealist team ni timu ambazo huwa mara nyingi zinaishi kwa kutumia nini? Kwa kutumia idea. Umeelewa? Lakini Simba ni practical team. Kwa hiyo wewe ukiongelea Simba inakuja kukuprove kwa vitendo. Ukimwongelea Mukwala anakuja kukuprove kwa vitendo. Ukimwongelea Jean Charles Ahoua ndo MVP msimu huu. Umeelewa? Unapomwongelea kwamba Mavambo yupoje, Mavambo anakuja kuonyesha on the pitch. Wamemwongelea mwalimu wetu Fadlu kwamba yani uwezo wake ni mdogo.
Umenielewa Masato anavyokuambia?
Anaitwa nani?
Genius.
Anaitwa ngoja Masato, anaitwa nani?
Anaitwa Genius. Genius David Fadlu. Usiite tu David, utakuwa umtendea haki.
Unasikia na mimi nikamwongezea nikamuita Guardiola mwembamba.
Guardiola mwembamba.
Genius Guardiola mwembamba, Fadlu Davids.
Fadlu Davids. Umeelewa? Mwalimu amemwongelea kwamba CV yake ndogo, amekuja mwa
Haya, huo ndio utani wa jadi ukiendelea kupamba moto katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameonekana akiwa katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam akisoma magazeti pamoja na kutazama video za magoli ya timu ya Young Africans jana dhidi ya Tabora United. Ahmed Ali amezidi kusema kuwa timu yao iko bora zaidi na mwaka huu lazima wanyakue ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na hapa anazungumza.
Tulie huko.
Lakini nitakwenda haraka haraka kwa sababu eneo hili la biashara na watu wanataka kuingia katika shughuli zao mbalimbali. Lakini kabla yote, kwanza tuanze kwa kusoma magazeti, tuone magazeti yameandikaje hii leo. Tuanze na gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa anaonekana striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala, lakini kuna habari inasema Fadlu afichua ya moyoni, amkumbushia penati walionyimwa Simba mechi ya dash dash. Ni mechi ya Yanga ndio tulinyimwa penati. Gazeti la Nipashe limeandika namna hiyo. Alafu kuna habari moja kadogodogo imeandikwa Gamondi apata dawa wanaopaki basi. Nafikiri dawa amekunywa yeye mwenyewe, haijamsaidia kitu. Jana akapasuka na dawa yake. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandikwa kumekucha, Fadlu aanza na huyu sijui nani huyu, awageukia wa Angola, asisitiza hataki utani. Huyu mchezaji ukimwangalia kavaa jezi ya Raja Casablanca, kwa hiyo inawezekana huyu ni mchezaji wa Raja Casablanca.
Haya, taarifa hiyo ya Ahmed Ali na tutamatishia habari mbalimbali za kimichezo ndani ya Sport Vibe. Endelea kutufuatilia katika kurasa za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.